Lengo leo hapa ni kuzindua, halafu sasa ujumbe ufike kwenye wilaya na mikoa na halmashauri huko. Leo tumekutana hapa. Tumekutana hapa ili lengo na madhumuni kuyahami mazingira yetu, kuhami viumbe hai kwa sababu ya mambo mengi, lakini kwa sababu ya mambo manne makubwa. Kwanza ni kutekeleza ilani. Maana swala hili la mazingira, la utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo limeelezwa kwenye ilani kwamba moja miongoni mwa wajibu wetu kama Watanzania, kama serikali, ni kuhakikisha kwamba tunaifanya Tanzania hii inakuwa ya kijani kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira yetu yaliyotuzunguka kote nchini. Na ilani hii imeelekeza kwamba katika kila halmashauri lazima kupandwe miti, tena miti iwe mingi, ili lengo na madhumuni kuweza kutunza mazingira yaliyotuzunguka. Lakini tumekutana hapa, lengo na madhumuni ni kufata matakwa ya sheria na kanuni ya mazingira ambayo imeeleza moja miongoni mwa wajibu wetu, moja miongoni mwa majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa namna yoyote ile, ili mazingira yaweze kututunza. Lakini chengine kikubwa ambacho kimetufanya tukutane hapa ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wiki iliyopita alifungua kiwanda pale Zanzibar. Wakati anafungua kile kiwanda, alitupa maelekezo, akatuambia kashirikianeni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zanzibar, muende mkaone namna bora ya kusaidia katika kuyatunza mazingira. Kwa hiyo haya yote tunafanya kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu. Lakini hata ukija ukiangalia sera ya mazingira, nayo imetutaka tuhakikishe kwamba tunafanya vyovyote iwezekanavyo ili lengo na madhumuni mazingira yetu yanabakia kuwa salama. Kwa hiyo ndugu wananchi, mabalozi, wazee, vijana, walimu na wanafunzi, viongozi wa chama na serikali, tuhakikisheni kwamba tunayatunza mazingira ili mazingira haya yaendelee kututunza. Tusipoyatunza mazingira haya, na sisi hayatatutunza. Na ndio maana tukawa tunafika wakati tunasema tunza mazingira ili utunze vizazi vijavyo. Sisi tusingetunziwa mazingira huko nyuma, manake tusingekuwa na mazingira bora leo tunayaona, miti inapendeza, miti ya kila aina. Kwa hiyo leo tumeamua kuja kukuzindua mkakati huu ili lengo na madhumuni sasa na maeneo mengine ya halmashauri, maeneo mengine ya majiji na maeneo mengine nchini kote, zoezi hili liendelee, miti hii ipandwe ili lengo na madhumuni miti hii na sisi iweze kututunza. Tutakwenda huko tutapanda miti ya matunda, tutakwenda huko tutapanda miti ya kivuli, tutakwenda huko. Na mazingira haya sio kupanda miti tu, lakini mazingira haya yamegawika sehemu tofauti tofauti. Na ndio maana hata baharini hapo pia kunapandwa miti. Kuna kitu kinaitwa mwani, ili lengo na madhumuni bahari iwe na mazingira mazuri. Kwa tuelimishe hasa kupitia mabalozi wetu, tuendelee kuielimisha jamii namna bora ya utunzaji wa mazingira, mazingira ya angani, mazingira baharini, mazingira ya ardhini, mazingira ya kote nchini, ili lengo na madhumuni mazingira haya na sisi yaweze kututunza.